Uchungu na maumivu yanawala na kuwakeketa waathiriwa wa maandamano dhidi ya tume ya mipaka na uchaguzi. Katika hospitali ya rufaa ya Homa Bay wamelemewa na kuemewa. Baadhi maisha yao yamebadilika daima dumu. Wanne hawatatembea tena. Kati ya 7 waliojeruhiwa, wawili wamejeruhiwa vibaya kwenye miguu na mikono. Mwanamke mmoja aliyejeruhiwa mkono amesafirishwa katika hospitali ya Tenwek iliyoko Bomet baada ya mkono huo kuanza kuoza. Mwathiriwa mwingine Richard Ooko amegutwa mguu baada ya risasi kukwama kwenye mguu wake. Mamake ambaye ni mjane kila mara akimpangusa kwenye panda la uso na hata kumlisha.
Tangu baba yao afariki mpaka wakati wa sasa. Sasa mtoto wangu ndiye alikuwa kama mume wangu, ndiye alikuwa ananilimia.
Brian Onyango mwenye umri wa miaka 15 ni mwanafunzi wa darasa la 7. Hakuwa kwenye kundi la waandamanaji siku hiyo. Alipatikana kwenye zogo la waandamanaji akitafuta chakula cha mchana bila ya tahadhari. Ghafla bin vu alikutana na risasi iliyopenya kwenye paja lake na kusababisha jeraha. Kwa sasa hawezi kutembea, analazimika kulala kifudifudi.
Tulishangaa sana kuona polisi inachukua bunduki na inatupia mahali watu wanafanya maandamano ambayo ni ya amani sana.
Kila saa na sekunde zinavyoyoyoma ndivyo gharama ya matibabu inavyozidi kuongezeka kwa waathiriwa hawa, wakati mwingine wakilazimika kutumia kitanda kimoja kutokana na uhaba wake.
Watu iko na shida, kila kitu wananunua, kipatikana atipelekwe Kisumu kufanya scanning, hiyo pesa unalipa ya ambulance, na saa ingine hataji ulipe hata shilingi 10,000, na wengine hakuna.
Viongozi ambao wamefika hapa wameahidi tu kuwa watapewa msaada, ahadi ambazo zimesalia ahadi tu bila ya matendo. Shisia Wasilwa, Nipashe Wikendi.